Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watumishi wako. Asante kwa ajili ya Apostle King na asante kwa ajili ya mama. Kama umewahi kutumikia, sasa ndo ninawapaka mafuta kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninaomba Bwana Yesu watumie. Ikiwa uko upako wa Mungu unaosaidia watu wasio na elimu, watu wasio na ulimi mwepesi, ukiwa kuna upako unasaidia watu wasiokuwa wajuaji na wajanja wa dunia hii na kuwatumia kwa namna ya ajabu kumuinua na kumtukuza Yesu katikati ya wanadamu. Bwana Yesu, naziulizia nguvu zako hizi ambazo zilikuwa ndani ya Petro hata alipokuwa akitenda, watu wakasema si mtu mwenye elimu wala ujuzi, lakini amepata wapi haya? Kwa jina la Yesu ninaziruhusu nguvu za Mungu zinazotengeneza mashujaa wa Injili, zinazotengeneza watu ambao wanavuna roho za watu kwa namna ya ajabu sana, kwa viwango vya juu, katika jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai, ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu yenu kuanzia leo. Kwanza, amani isiyokuwa ya kawaida kati yenu, upendo usiokuwa wa kawaida kati yenu. Ninaiunganisha mioyo yenu kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Mtashikana, mtakwenda pamoja. Hakuna nguvu inaweza ikawagombanisha wala kuwaachanisha katika jina la Yesu. Kama mliwahi kupendana, upendo umeanza leo rasmi katika jina la Yesu aliye hai. Na mtawapenda watu wenu, mtawatunza kama watoto wa kuzaa katika jina la Yesu. Mtalipenda kundi la Bwana, mtavuna roho za watu kwa spidi. Siku ile utakapofika mbele za Bwana Yesu, atawakaribisha na kusema, karibu watumwa wema na waaminifu, ingia katika raha ya Bwana wenu. Kuanzia leo miujiza itafanyika kwa urahisi katika jina la Yesu. Wagonjwa wataponywa, vifungo vitakatwa, kamba zitavunjika. Hakuna nguvu ya giza ambayo haitawatii katika jina la Yesu. Ndani ya muda mchache kanisa likue kwa kasi na fundisho la kweli la Yesu liwe mahali pale. Mtakuwa hamna shauku na njaa ya vitu na mali, ila Bwana atawainua hatua kwa hatua kwa uaminifu. Kuanzia leo kila hali ngumu ya uchumi imeondoka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hatua kwa hatua, mzione fedha, mvione vitu. Mungu mliyemkimbilia na kuamua kumtumikia katika roho na kweli, si Mungu maskini, si Mungu mhitaji. Aliweza kuleta chakula jangwani Israeli, maelfu watu karibu 600,000 wakala na wakabakiza. Akawakataza wasile hata chakula kingine na wasitunze hata cha kesho, kwa sababu anaweza akawapa na kesho. Ninaamuru kuanzia leo kusiwe na shida ya kodi ya nyumba wala kanisani. Vitu vianze kwenda kwa wepesi. Ninaamuru washirika wenu waanze kufanikiwa na kutajirika katika jina la Yesu. Watu wa maana waanze kuja kanisani katika jina la Yesu aliye hai. Akifika mtu ana shida, ukiomba, hata kama wewe imani yako imekataa, ili mradi umemwomba Yesu, huyo mtu apokee muujiza na akukumbuke, arudi kutegemeza katika jina la Yesu. Ninaamuru watu wawape viwanja, watu wawape nyumba, watu wawape magari, watu wawategemeze kwa jina la Yesu aliye hai. Na ninaiamuru anga ya Dar es Salaam inayohosti manabii wa uongo na kuwapa upinzani watu wa Mungu wa kweli, kuanzia leo Apostle King na mke wake ni sehemu ya familia yangu. Kwa hiyo hamruhusiwi kuwazuia, hamruhusiwi kupambana nao, hamruhusiwi kushindana nao. Nguvu yote itakayojaribu kujiinua juu yao, vita yake hautaweza kuimaliza. Kwa hiyo shetani, achana nao kabisa. Waache kanisa likue, waache waongezeke, waache wafanye vitu vikubwa katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu na fadhili zako ni za milele. Pokea sifa zote na asante kwa kuweka mafuta mabichi juu yao katika jina la Yesu. Amen. Hongereni. Amen. Watu waliokuja na Apostle John wote.